Jina langu naitwa Bwana Jovin Simon Banyenza, natokea Bukoba.
Tokea Bukoba.
Nilikuja hapa mwaka jana mwezi wa 9.
Sawa.
Kwa kweli Mungu alionitendea siwezi nikasema yote, ni mengi sana.
Sema hata mawili ya nguvu.
Kanisa hili kwanza nalishukuru, lilinichangia pesa ambayo ikawa ndio njia ya mimi kufunguka.
Ndio. Ilikuwa wewe?
Ndio njia ya mimi kufunguka.
Wewe ulioleta irizi.
Mimi ndio niliyetoa ilizi kanisani hapa.
Hebu nisaidie kushangilia hapa.
Mimi nilikuja kanisani hapa mwaka jana mwezi wa 9.
Sawa.
Nimehudhuria ibada zaidi ya miezi 3.
Sawa.
Kitu nilichokiona cha ajabu, Mungu ni mwema. Mungu ni mwema na Mungu yupo kweli. Nikikumbuka mimi nilikuwa milionia, nikawa sina kitu. Leo Mungu kanipa gari nalo hapo nje.
Liko hapa nje.
Hapo nje.
Twende tukalione wewe. Twende tukalione gari huko wewe. Wewe ambao ulikuwa maskini na ukaleta irizi madhabahu,
He was
Nakwambia leo mimi tajiri.
very rich, but he became complete.
nikakwambia Mungu anaweza.
Nakwambia nilikuwa sitembeagi bila hata 100 sina.
The man of God told him God is able.
Hapa mfukoni nao milioni 1 hapa nayo.
Sasa hivi una milioni 1.
Hapa kwenye M-Pesa nao hela.
Ah!
Sadaka nimetoa, sijaitoa sadaka humu duniani kama
My
God has
niliyotoa leo.
God.
blessed him.
Hii hapa ni mali yako sasa hivi.
Hivi ni mali yangu,
This is his car.
My God.
ninaondoka nayo kwenda Bukoba, nimenunua Moshi, gari ni nzima mpaka sasa hivi hapa haijachemsha, naamini nafika nayo Bukoba.
Hai. Nzima kabisa.
Waliokuwa wanasema mimi nimeishiwa, washindwe kwa jina la Yesu. Washindwe kwa jina.
This is a car that God has blessed him.
Baba, tunabariki chombo hichi.
Father, we bless this car.
Tunabariki chombo hichi.
We bless this car.
Kikawe mwanzo wa kurejesha utajiri wako juu ya watoto wako.
Let it be the beginning of your wealth to go back to this man.
Kwa sababu uliniambia matajiri waliofilisiwa na maadui na wakafilisika
Because you told the man of God, rich men that were bankrupt by the enemies, you're going to bring them to this altar.
utawaleta kwenye madhabahu hii, nao watalisikiliza neno lako.
And they're going to hear your word.
Kutoka hapo watajenga maboma tena kama alivyojenga Ayubu mara ya pili.
From then, you're going to build their home back as you did to Job.
Nabariki chombo hichi kikawe mwanzo wa vyombo vingi ambavyo ni vision ya mtoto wako.
I bless this too. It's going to be the beginning of a lot of blessings that he's going to receive.
Na uchawi, uganga, mauti, ajali isitokee katika maisha yake wala magonjwa.
And the witchcraft, and the witch doctors, death, accident, never to happen in his life.
Ninabariki katika jina la Yesu Kristo aliye hai.
I bless him in Jesus Christ's name, the living God.
Mpe Yesu makofi wewe.
Clap for Jesus.
Twende Bwana. Nimeona.
Nafurahi sana, nafurahi sana.
He's very happy.
Hey!
Nafurahi kwa maana gari ya kwangu ya mwisho niliichinja chinja mwenyewe nikauza spare.
Ndio.
Wakasema sitapata gari tena. Sasa leo Mungu ameleta gari ninalo. Na nimeleta hapa kanisani, ndipo mahali ambapo nilikopatia ushuhuda wangu mimi na kuacha ilizi hapa.
Na kuacha irizi hapa.
Kabisa.
Sasa Mungu amekuinua.
Mungu ameniinua.
Nisaidie kumpa Yesu makofi wewe.
Please clap for Jesus.
Na hivi ndivyo ilivyokuwa.
Ibada ya leo imenizungumzia mimi tu peke yake. Tangu naanza kuomba yote uliyoota yamenigusa mimi. Mimi na familia na mji mkubwa, nilikuwa na pesa nyingi na gari zaidi ya 17. Sasa hivi sina hata gari hata moja. Nimebaki na nyumba, nimebaki tu na viwanja. Mke wangu amenikimbia na mimi sikuenda kwa Mungu, na mimi nikaenda kwa waganga. Nimeenda kwa waganga, nimepewa dawa. Sasa leo unapoongea kuhusu dawa, nataka kuhakikishia leo nabii, mimi leo nataka kuzitupa hizo dawa. Leo nataka nipokee Yesu. Uniombee maisha yangu yawe mazuri.
Glory to God.
Una kitu gani ambacho umekuja nacho? Naona hiyo irizi.
You see that charm?
Hii ni mlango wa adui kuja kukuharibia vitu vyako, sio kukulinda. Na wanajua wakikupa alama yao hii, hata kama ulikuwa umjui Mungu, Mungu atashindwa kukusaidia. Tupia hapa.
Throw it over on the altar
Na eka 2 kule na zenyewe naziuza ziko mjini, ili nisikae tena huko Bukoba, kwa maana watu wa Bukoba naona kama ni watu ambao ni wabaya sana, hawataki maendeleo yangu. Yaani kila kitu changu, kila kitu kinafeli.
Baada ya kutupa hii hirizi na umekubali kukaa mbele za Mungu, nitakuombea tena.
before God.
Naamini unaelewa kile Mungu alichosema kwamba ataleta matajiri wengi waliofilisika na atakuja kuwainua upya mahali hapa. Baba, naomba rehema.
Father, I pray for mercy.
Nasema kila ajaye kwako hutamtupa nje kamwe. Ndugu huyu amekuja kwako na amejisalimisha kwako na amezikataa kazi za shetani. Naomba sasa mrehemu, takase kwa damu yako.
Blood.
Sema Bwana Yesu, naungama mbele za uso wako,
Say, Lord Jesus, I confess you on your face.
naomba unirehemu, sitarudi nyuma tena.
I pray for mercy. I will not go back again.
Samehe makosa yangu yote
Nisamehe makosa yangu
Forgive my sins.
na kuamini kutoka leo
I
na kuamini kutoka leo
kwa jina la Yesu Kristo.
believe from today. In Jesus Christ's name.
kwa jina Yesu Kristo.
Baba, asante
Father, thank you
kwa kumrehemu mtu huyu. The mighty name of Jesus Christ.
for
The mighty name of Jesus Christ.
kwa jina kuu la Yesu.
Kila kifungo ulichofungiwa toka sasa, nafungua kifungo hicho
You. From now, I release all those bounds, the traps.
na kutenga na kuzimu, kutenga na roho ya kiganga,
I separate you from hell. I separate you from the witch doctors.
na kufungulia njia zako.
I open your path.
Naita baraka zako, naita mke wako, naita uzao wako, naita baraka zako zisizuiliwe tena kwa jina la Yesu Kristo.
I call your blessings. I call your wife. I call your children. I call your blessings. They should not be blocked ever again. In Jesus Christ's name, amen.
Amen. Nani ataniongezea 10,000 10 10 hapa? Ama 5,000 5 10?
Who can help me? 5,000 sheep.
Biblia imesema
The Bible says,
kwenye kitabu cha Yeremia,
the book of Jeremiah,
nadhani sura ya 30 na ule mstari wa 17,
chapter 30, verse 17.
kasema kwa sababu wamekuita mwenye kutupwa,
It's because they called you desolate.
ambao wamesema ni Sayuni ambaye hakuna mtu atakayeutaka.
It's the Zion no one would want it.
Bwana anaambia atakuponya jeraha zako na mji ambao ulikuwa umeitwa magofu utajengwa tena.
God is telling me he will heal your wounds. And the land that has been called desolate, it will be built again. Now, my friend, as I do this sign,
Napofanya ishara hii, utakapokuwa unaokota hizi fedha,
as you're picking up this money,
utajiri wako unakurudia.
all your riches is coming back to you.
Asante Baba, asante Mungu, asante Mungu,
Na utajiri wako unapokurudia,
asante Mungu,
And when your riches come back to you,
uwe mwaminifu kupata mafundisho na kumsikiliza Mungu. Na wewe uliotoa hii hela,
and the one that gave this money,
uchumi wako utaanza kuwa kama chemchemi.
your finances will become like a stream of water.
Kila hatua ambayo mtu huyu anaenda,
Every step that this man is going,
na Mungu atamfanya kwa wepesi ili kudhihirisha uungu wa Mungu juu ya wanadamu.
and God will make it so easy to reveal his presence upon his people.
Kandi ambavyo anamshangaa Mungu na kutoa machozi,
When he's sitting there and crying,
na wewe uliotoa 5,000 10,000, ndivyo ambavyo na wewe itatokea, utakuwa unashangaa inakuwaje, isipokuwa kiburi kisipate nafasi kwako.
and the one that you gave 5,000, 10,000, that's how it's going to happen to you, but the pride should not take place.
Okota ukiwa mwambia Mungu asante.
asante Yesu, asante damu ya Yesu, asante Mungu, asante Mungu, asante Mungu, asante Mungu Baba, asante Mungu, asante Mungu, asante Mungu, asante Yesu, asante Yesu, asante kanisa hili, asante Mungu Baba, asante Mungu, asante Mungu Baba,
Baba asante kwa hayo unayotenda kama ishara ya kuwabadilisha watoto wako.
Father, thank you for all you have done as a sign to change your people.
Umebadilisha moyo wake, umekupata kukuamini wewe.
You have changed his heart, and now he trusts in you from this moment, and these blessings to be all over his children and the church.
Kutoka sasa, na baraka hizi zikaenea pia kwa watoto wako ndani ya kanisa, katika jina la Yesu.
In Jesus' name.
Majini na mapepo hawatakukamata uchumi wako tena.
asante Mungu.
Thanks.
Ushuhuda unaendelea.
Kwa Yesu inalipa jumla jumla.
In Jesus, it pays seriously.
Kwa hiyo rafiki, unamshukuru sasa Mungu kwa sababu Mungu amekufungua na umeanza hatua.
Namshukuru Mungu kanifungua, lakini nataka kuomba msamaha kwa watu wa Bukoba wote. Nilitamka mbele ya madhabahu nikasema watu wa Bukoba ni wabaya, kumbe mbaya nilikuwa mimi ambao nabeba yale mailizi.
Pe Yesu makofi kabisa. Na wale waliokuharibu ndio wabaya. Wewe ulikuwa ni mtu mzuri.
Mimi nilikuwa ni mtu mzuri, niliharibiwa na watu wabaya ambao hawamjui Mungu. Leo hii nawaambia wakamjue Mungu, wataona miujiza ya Mungu.
Mungu akubariki baba. Amen. Mpe Yesu makofi kabisa.
Nimezunguka sana pastor, nimezunguka sana askofu. Nimeenda benki naomba mikopo, wananinyima, wananinyima, wananiambia tunataka benki statement. Account zangu zote zilishafungwa, hazina hata 100. Leo Mungu ananipa pesa bila kukopa benki.
Bila kukopa benki.
Bila kukopa benki.
Sasa ili ujue Mungu huwa anajitegemea kwa watoto wake.
Nawaambia na wengine wamjue Mungu, kwa Mungu kunalipa.
Nenda kwa amani. Wow, Mungu ni mkuu sana. Yaani unaona ushuhuda wa wazi kabisa. Si juzi tulimchangia nauli hapa akaacha ririzi hapa. Mungu akutunze kusiwepo na kisasi wala malipizi. Watu wakupende tu, watu wakupende tu.